Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote,
Mama Simba, Mama Esma, Bibi NJ, Bibi Tifa, Bibi Dylan, Bibi Nilan.
Mama Esma bwana. Na wale wengine wa Mwanza na yule mpya.
Hatuwajui, labda Bibi Akinyi, Bibi Oteno. Hatuwajui wale wenye majina wale bana, hatuwajui. Hatuwajui, hatuwafahamu.
Kona wenyewe tukishawajua tutakuwa tunawaweka.
Tunaweka kwenye listi. Kwa sisi tunamuita Mama Bibi Dylan, Bibi Nilan, Bibi NJ, NJ na Bibi Tifa.
E bwana, tunafahamu kabisa kwamba leo Esma bwana anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Anatimiza miaka kadhaa.
Anatimiza miaka kadhaa na hata hajatuambia miaka mingapi, sijui anaogopa.
Miaka mingapi? Sure. Mastaa wa kibongo ndo hivyo, walio wengi. Hata wewe hapo ukiambiwa taja miaka yako, waga si wanaogopa, si wanasemaga ni si nikitaja taonekana mimi ni mzee, sitaonekana mdogo, sitaonekanaje. Lakini mimi mtu akiuliza una miaka mingapi, wanasema tu straight forward. Mimi na miaka 19, mimi na miaka 27, mimi na miaka 28, miaka 29, 30. Sema mbona unaonekana mdogo una miaka 30? Sasa kawaida. Mimi sizeeki. Kawaida, lakini mimi na miaka 28.7.
Waambie wanatugeza ndio miaka yako.
Kwa hiyo maana yake bado miezi mitano nifikishe miaka 29.
Eti miaka 8.7.
Miaka 28.7.
Mimi bwana na miaka 33. Naelekea 34.
Sawa sawa. Au nataka kama yule na Chikumbalanga anaulizwa umenunua shilingi ngapi? Ni 200,000 na 100,000.
Bwana, Mama Dangote pia ameweza kumposti hapa Esma Platnumz na kuandika bonge la caption kwenda kwa mtoto wake.
Kwenda kwa mtoto wake kabisa.
Anasema rafiki yangu, mdogo wangu. By the way, ameposti hizi ni picha ambazo unakumbuka kipindi kile ambapo Tanasha ameondoka, hizi picha watu walikuwa wanasema, "Hey, umetumia gari ya Tanasha.
Za na gari la Tanasha.
Sijui nini nini," unajua zile.
Yeah.
So akaja akaandika kwamba rafiki yangu, mdogo wangu, mpenzi wangu, msiri wangu, sijutii kukuzaa.
Kwa maanake ni rafiki yake, ni mdogo wake, ni mtoto wake, ni msiri wake, hajutii kumzaa.
Kwamba kuna mambo mengi ya siri ambayo Mama Diamond anayafanya, lakini mtoto
Ambao huwa anayafanya, anayaweka. Kwa sababu unajikuta mwanamke aliyeko karibu kumsimulia, unajua mwanangu jana amefanya kina hiki. Unajua binti yake sana msimulia. Iwe siri yako, ana kweli mtoto anamezea. Tena anakuja, yani anaona mtu ambaye wa karibu kumwambia nani?
Unajua jana kwenye akaunti ya Diamond nimepiga milioni 100.
Anakuwa siri yako.
Nimepiga milioni 100. Tukaenda na Uncle Shamte kula bata sehemu. Ili iwe siri yako.
Usimwambie.
Usimwambie. Nimepiga milioni 100 kabisa, tukaenda na baba yako kula bata sehemu.
Unajua jana Uncle Shamte nimemkaba, nimemwamshia. Tumepigana, nikampiga na nini yule, hata kijiko cha kupukulia mboga. Haya, Iwe siri yako, tunampigaga mno ila basi tusiseme.
Iwe siri yako.
Kwa hiyo inakuwa ni siri yake.
Au Uncle Shamte jana amenitembezea kichapo.
Nipiga jana. Ila usiatoe nje.
Hiyo siri yako. Yaani hapa nipo, yani hapa mwili unauma, nimetembezwa kipigo.
Kwa ndo maana ya msiri wake. Kwa maana yake inabaki kwa siri yake.
Kwa siri yake. Kwa unapoambiwa mtu ni msiri wangu.
Esma, ndo maana Yani kuna vitu vingi anavyomwambia, anavyovifahamu kuhusu wewe na ashavikaushia. Kwa maana yake ni rafiki yake, mpenzi wake, vitu kama vile.
Sasa hapa Esma Platnumz akukaa mbali, akaja akamjibu mamake kwa kumwambia kwamba asante, ila kuna muda na kukwaza, akalia. Akasema asante, ila kuna muda na kukwaza, akaweka vimoji fulani vya kulia. Anasema ila unanipenda sababu mimi ni mwanao. Namshukuru Mungu akupe kwamba nashukuru Mungu akupe maisha marefu mamaangu kipenzi.
Sawa sawa, kwamba kuna kipindi fulani anamkwaza.
Kwamba kuna kipindi na kukwaza. Hiyo ni kawaida kwa watoto.
Kawaida, kwa ndio maana hata huenda pia masuala ya kuachana na Msizwa, huenda mama alichukia kwa sababu kama Maza, Esma anasema kwamba mama ndo alikuwa aliyeshawishi waweze kufanyaje kurudiana, halafu mwisho wa yaani aliyeshawishi waoane, sio kurudiana, waoane.
Kweli kabisa. Amekumbuka mbali.
Akasema wewe olewa tu si nini nini, mwisho wa siku yakaja kuwa ya kuwa hayo, mama bado akawa anataka tu, akawa na bado anamsisitiza usifanye vitu kama hivyo, usiache usifanye hivi. Kwa maana yake mtoto anafanya maamuzi yake, anaamua mimi naondoka mama. Kwa hiyo unamkwaza mzazi. Kwa hiyo nasema kama kuna wakati mama nakukwaza, kuna wakati mimi nakufanyia vitu ambavyo sio na kuchukiza, lakini bado Unanipenda.
Watu walikuwa wanasema eti kwamba Esma baada ya kuongea hivyo kwamba eti nanili Mama Dangote ndo aliyesisitiza sana ndio ifungwe na nani yule Msizwa alikuwa anapitia sana mgongo wa mama kwa sababu mama anaingilika vizuri na ana support kwamba Esma anasema hamna mama ambaye hapendi kumwona mtoto wake anaolewa.
Kwamba Msizwa kwa mama anaingilika na ana support, afu ndo mwenye sauti
Kwa hiyo mama alipojitokeza Msizwa na kusema anataka kumuoa na ukizingatia ni mtu fulani ambaye ana vipesa pesa na nini, watu wakashikia hiyo point kwamba Mama Dangote anapenda pesa.
Yeah. Kwamba kwa maana yake Mama Dangote anapenda sehemu ambayo kuna pesa, ila nahisi tu sio Mama Dangote, ni watu wengi mtoto wake hadi yani kiasi kwamba asiwe tena anakuja tena hadi nyumbani tena kutaka pesa.
Wamama wanapenda mtoto wake akaishi maisha mazuri.
Mama, nimesha hela ya kula, naomba unisaidie shilingi 10,000. Mama, sina hela. Yani zile huwa hawapendi. Wanataka mtoto unapoenda kuolewa basi ujitegemee, mzazi ndo akutegemee kwamba nimebanana, nakimbia kwa mwanangu akanipatia chochote, akanipatia hata unga, akanipatia hata mchele, akanipatia vyovyote ili mimi nikapate kula. Sio tena mtoto anakuwa anakuja kwenye kwa mama, rudi nyumbani kuomba chakula, inakuwa sio shikaji. Kwa hiyo wazazi wanapenda mtoto wake au mtoto yote aoe na au aolewe sehemu ambayo kidogo kuna maisha fresh.
Hapa baada ya Esma kuwa amezungumza hivyo kwa mama yake, komenti za watu hapa ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba Yuda kama Yuda, happy birthday to you. Allah akujalie maisha marefu, uzidi kuwaona wajukuu zako insha Allah. Anasema anakupenda sana dada. Kwa sababu kwamba hata kama ni miaka 39 ikipita, wewe iko siku utakuwa wangu. Acha nijitume tu. Kuna mtu hapa amemwekea Esma nadhiri.
Kwa miaka hata miaka 39 ikipita kwamba
Lazima Esma uje kuwa wangu.
atakuja kwa wake. Haya.
Kwa anajituma kutafuta mawe eti.
Anatafuta pesa sasa hivi, anaweka mambo sawa.
Kwa yani kwa wasema mapenzi ni pesa.
Lakini Esma anasema kwamba yeye sasa hivi ameshajifunza. Aliulizwa umejifunza kipi kutoka kwa Msizwa? Asema nilichojifunza sasa hivi kuwakubali wanaume ambao wanakuwa na hali ya kawaida ya kiuchumi. Kwa ndo anasema hata watoto wangu mimi ikifikia hatua wanaanza kuletea wachumba
Alafu alikuwa anasema yani kule kwa Petman alikuwa anaishi nini, nini.
kwa furaha.
Japokuwa maisha alikuwa si high class kihivyo.
Sio yale yako, lakini kula unakula, yani kila unajua unavaa, unajua kuna yale maisha unakula vizuri, unavaa fresh nini, zote zipo nyumbani.
Basic needs zote unapata. Lakini zile extra
Zile sasa mama mandinga mara wapi nikupeke weekend twende Dubai, twende wapi, ndio kwa hayapo.
hayapo.
Kwa hiyo inabidi uishi ukubali yani na situation zile na usio na tamaa. Kila mtu amepewa riziki ile ambayo anaipata ndo utaishi hivyo hivyo.
Kweli.
Usitamani vikubwa sana vitokea pwani.
Kweli kabisa. Kwa hiyo hapa anajituma lakini
Kwa hiyo kuwa makini. One day anataka kuja kuwa na Esma.
Esma anasema yeye mtu yoyote.
Mtu yoyote
Lakini sasa hayupo tayari kuwa na mtu yoyote tofauti na wale wawili.
wale ambao ni kati ya Petit au Baba Tahia.
Petit au Baba Taiya. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.